Zahanati.
Mtazamaji wa Tumaini Television, pasi na shaka ni mzima wa afya kabisa. Basi nikukaribisha katika kipindi chetu pendwa, fahari waliko wengi, na hii si nyingine bali ni Zahanati. Ijue afya yako, afya yako ni mtaji wako. Hakikisha kuwa na afya na afya iliyokuwa njema zaidi. Leo tupo katika hospitali ya Regency hapa Upanga jijini Dar es Salaam, na tutakuwa na daktari, na kubwa zaidi tutazungumza leo ni kuhusiana na ugonjwa wa homa ya ini. Bila shaka umekusikia, umekuona, umekuguza mtu mwenye changamoto hii. Ili kuyajua haya na mengine mengi, basi ungana nami Eve Anthony Kazimoto, Woman of Grace. Niko hapa kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri. Afya yako mtaji wako, chagua kuwa na afya na afya iliyokuwa bora. Fahamu leo tutazungumza kuhusiana na ugonjwa wa homa ya ini.
Ndio.
Sasa tunaposema homa ya ini, ugonjwa huu nini hasa homa ya ini ikoje?
Actually tunavyosema homa ya ini kwa lugha ya kigeni kidogo ama Kiingereza imekuwa ikitambulika kama hepatitis.
Ndio. Ndio.
Hepatitis ni kwa kawaida hiyo homa ya ini inaashiria kwamba ni changamoto ambayo inahusisha uvimbaji wa ini. Uvimbaji wa ini ambao unakuwa unasababishwa na vitu vingi. Umeona? Ambayo inaweza ikawa inasababishwa na maambukizi ya virusi, mojawapo inaweza ikawa inasababishwa na kitu kimoja kinaitwa autoimmune disease ama seli za mwili zenyewe kulishambulia ini ikiwa inaamini kama ni kitu tofauti, kuna visababishi vyake. Lakini pia hii inaweza ikawa inasababishwa na matumizi ya madawa ya muda mrefu ama sumu ya aina yoyote, inaweza ikaleta hii changamoto ya homa ya ini.
Okay.
Lakini ambayo imekuwa ikizungumziwa sana ni hii changamoto ambayo inasababishwa na maambukizi ya virusi ambayo tunaita kama viral hepatitis, ama ni changamoto ya homa ya ini ambayo inasababishwa na virusi ama homa ya ini iliyosababishwa na maambukizi ya virusi.
Tunaposema virusi vinakuwa virusi vya aina gani?
Virusi vipo vingi, lakini hivi ambavyo vinasababisha homa ya ini vipo aina kuu tano ambavyo vimekuwa vimewekwa katika magrupu kwa majina ya kwamba kuna group A, B, C, D na E, na vyote hivi vikiwa na sifa tofauti tofauti, kuanzia namna ambavyo vinaambukizwa, changamoto ambazo inakuja navyo na utibikaji, hata na uwepo wa chanjo zake.
Ndio. Okay. Okay.
Nikianza kuzungumzia moja moja kwa undani kidogo, si sana, lakini kwa hii group la kwanza ambalo tunasema ni homa ya ini aina A ama hepatitis A, inaambukizwa, ni kirusi ambacho kinaambukizwa kwa njia ya mdomo ama kwa kula. Aidha umekula chakula ambacho kina kirusi hicho, umekunywa maji ambayo yana kirusi hicho, ama umecontact kinyesi cha mtu ambaye alikuwa na kirusi hicho kwa namna yoyote ile. Na hii imebahatika kuwa na chanjo, na mara nyingi upande wake wa utibikaji huisha yenyewe, au tunasema ni self limiting, kwa sababu magonjwa mengi sana ya virusi huisha yenyewe, na hii ni mojawapo. Tukija kwenye hii aina ya pili ya hii homa ya ini aina B, ambayo na yenyewe ipo kwenye kidogo kwenye magrupu mawili, kuna ambayo ni ya muda mfupi na ya muda mrefu. Hizi zote huambukizwa kwa aina moja, ambayo aina ambayo inaongoza sana kwa maambukizi ni contact ya majimaji ya mwili ambayo yana virusi hivyo, iwe ni damu, iwe ni jasho ama kimiminika chochote kile cha mwili, itakuambukiza hii homa ya ini aina B, ambayo imekuwa pia ikiambukizwa kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, na imekuwa ni maarufu sana kwa watu ambao wanajihusisha na ngono isiyo salama ama tunaita sexual workers, ambao wanafanya lakini ambayo si salama. Lakini pia hii unaweza kuipata kwa contact ukiwa unaongezewa damu kutoka kwenye changamoto yoyote ile. Lakini pia unaweza kuipata hasa kwenye maeneo ya mazoezi, watu wana sweat, una share vifaa vya mazoezi, unapo contact ile jasho ya mtu ambaye, kwa sababu hata kwenye jasho pia ile virus ipo, kwa una contact pia. Hii pia nayo imebahatika kuwa na vaccine ama kinga. Lakini hii sasa kama nilivyokueleza awali ina magrupu mawili. Kuna ambayo ni ya muda mfupi ambayo hupona yenyewe ndani ya miezi 6, na kuna ambayo ni ya muda mrefu. Hii ya muda mrefu ina changamoto kidogo. Kwa hiyo tunashauri mtu akipata dalili ambazo tunadhani tutazizungumzia pia apime sawa, na aweze kupata matibabu sahihi kutokana na level iliyopo. Lakini pia tunashauri watu ambao hata hawajapata pia waipime. Umeona, ukiwa mama mjamzito tunawapima hospitali, Mtu akija anafanya anapima, ukikutwa hauna changamoto hii ya homa ya ini aina B, tunakupatia vaccine. Kwa sababu hii ndio kidogo hatarishi kati ya hizi zote tunazozungumzia hapa tutakazozungumzia.
For instance, kwa mama mjamzito, is it possible mtoto kupata akiwa tumboni moja kwa moja? Ni mpaka anapozaliwa.
Hapana, kwa sababu hapana, yani na sio kwamba kila mama mjamzito anamwambukiza mtoto.
Ikitokea mama okay.
Kuna mazingira ambayo ni hatarishi kwa mama mjamzito kwenda kumwambukiza mtoto, kwa sababu hapa tunajua contact ya damu inakuwa ni kubwa sana. Na yani contact ya vimiminika kati ya mama na mtoto inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ikitokea kuna direct contact ya damu kati ya mama na mtoto kipindi cha kujifungua sasa, mtoto anakuwa kwenye uhatarishi mkubwa kuweza kupata hii homa ya ini.
Okay. Na kwa hawa wanandoa sasa. Kwa hiyo kwa wanandoa nani ni rahisi kupata maambukizi kwa sababu baba na mama obviously mtashare.
Yeah, mtashare vitu vingi na riski inakuwa ni kubwa sana, kwa sababu hata tumezungumzia jasho pia inaweza kuambukiza homa ya ini aina B. Kwa hiyo riski inakuwa ni kubwa sana, ndio maana tunashauri watu wapime. Na watu kama wanaweza kuwa ni wanandoa, kwa usafiri wa umma pia nayo ni changamoto pia.
Usafiri wa umma.
Na wanaweza kuwa ni wanandoa, lakini ukakuta kuna mmoja amepata changamoto hiyo, mwingine akawa hana changamoto hiyo. Yule ambaye hana tunampatia vaccine ama kinga dhidi ya hivi virusi na mambo yanaenda tu kama kawaida.
Okay. Aina nyingine.
Aina nyingine ambayo tunazungumzia kwa upande wa virusi, kuna hii ambayo tunasema aina C au aina C ambayo yenyewe ni self-limiting pia, inaisha yenyewe na haina madhara sana kama hizi zingine, lakini contact yake pia ni kama hii ya B, ila yenyewe haina madhara makubwa kama B, kwa hiyo kidogo hatuna changamoto nayo sana. Na kuna nyingine hii inaitwa aina D. Hii aina D huwapata sana sana wale ambao wameathirika na aina B. Mara nyingi haimpati mtu ambaye yuko tu na hali ya kawaida. Yaani inawapata wale unakuta alikuwa na aina B, kidogo matibabu yamekuwa hayako vizuri, ndo anaweza akapata hiyo.
Nimezembea matibabu.
Umezembea matibabu, unaweza ukapata hiyo aina C, aina D I mean, kwa sababu aina C ni na yenyewe ni self-limiting pia. Na kuna hii aina ya mwisho ambayo ni aina E, yenyewe maambukizi yake ni sawasawa na aina A, inaambukizwa kwa njia ya mdomo. Na hii haina chanjo, si kama A, tofauti kidogo. Haina chanjo lakini ni self-limiting pia. Huisha tu yenyewe, haina madhara sana.
Kwa hiyo kwa mdomo kwa maana ya mate,
Yaani tunaposema inaambukizwa kwa mdomo, maana yake ni kwamba unakula kitu ama unakunywa kitu chenye hivyo virusi.
virusi. Sharing, sharing.
Sharing, yeah, sharing kidogo hapo kwenye homa ya ini kidogo sharing inakuwa restricted ama inazuiliwa kabisa.
Sasa, okay.
Mpaka tuwe tuna uhakika kila kitu kiko salama.
Okay. Haya, mambo ni moto. Dalili za homa kali ya ini zikoje?
Dalili za homa ya ini ziko nyingi, lakini ambazo ni unaweza ukazitambua kwa haraka haraka ni manjano generally. Haya manjano huonekana kwenye ngozi, kwenye macho, lakini pia hata kwenye mkojo. Sometimes manjano tunaweza tusiyaone sana kwenye mkojo tukaona rangi ya kahawia ambayo mkojo na muda mwingine mkojo unaweza kuwa dark sana. Unaona? Hiyo ni dalili ya homa ya ini. Ama kuna hiyo dalili ambayo inaonyesha kwamba kunaweza kukawa na changamoto kwenye ini. Kwa hiyo inabidi ufanye vipimo sahihi ili ujue kama kuna changamoto. Dalili ya kwanza. Dalili nyingine pia ni maumivu ya tumbo upande wa kulia juu, ambayo sasa hii ndiyo sehemu ambayo kwenye sehemu ya, yani ni sehemu ambayo kwenye mwili wako au mwili wa mwanadamu ini lipo. Kwa hiyo unakuwa unasikia maumivu sehemu hiyo. Lakini pia dalili nyingine ni kupoteza hamu ya chakula sana. Na dalili nyingine pia ni kusikia kichefuchefu na kutapika. Na hizi dalili ukizipata, maana yake unatakiwa ufike kituo cha afya ama ufike sehemu ambayo ni sahihi kwako, ni karibu, na ufanye vipimo uone kama ini lako lipo salama, ukiambatana na vipimo vingine. Lakini pia sio kwamba tuna hizi dalili zinaweza kuwa zina dalili za vitu vingine, lakini ukipata hizi pia tunakushauri uangalie na homa ya ini.
Ni kwenye choo.
Kwenye choo pia tuna sasa, kwenye choo ni kuna changamoto kidogo, kwa sababu mara nyingi kuja mpaka choo kianze kupata mabadiliko ni inachukua muda. Maanake mpaka kuwe kuna hivi vitu kuna kemikali ambazo zinazalishwa mwilini zikiwa nyingi sana kwenye damu, hizo ambazo zinafanya ngozi inakuwa ya njano, Macho yanakuwa ya njano, zinaitwa bilirubin. Zikiwa nyingi sana kwenye damu ndo mpaka tunaweza tukazikuta pia kwenye choo, zikaleta mabadiliko ya choo ambazo tunaona choo kitakuwa kidogo na rangi tofauti, si rangi ya kawaida, ambapo sasa ni kuidentify pia inakuwa ni changamoto, kwa sababu rangi ya kawaida pia ya choo inaendana na huo unjano.
Okay. Na ni kundi lipi ambalo lipo kwenye hatari zaidi kuweza kupata maambukizi haya?
Maambukizi haya yanakuwa ni hatari zaidi kwa vijana, kwa sababu vijana ndo tunakuwa na, yani generally kwa vijana, kwa sababu vijana ndio kwanza tuna matumizi makubwa ya vilevi, kwa hiyo ni hatarishi kwetu, na vijana ndio tunajihusisha sana na ngono zembe ama ngono ambayo si salama, ni hatari kwetu. Vijana wengi ndio wanahusika katika ufanyaji wa mazoezi na ni ngumu kidogo kuepuka contact kwenye upande wa mazoezi, kwa hiyo hiyo pia ni hatarishi. Na vijana wengi ndio ambao kidogo tuna kula mtaani, tuna mambo mengi, kwa tunakutana na hizi contact pia tunaweza tukapata hizi virus za aina nyingi nyingi kidogo, ila hiyo ni kundi moja, lakini pia ni kundi jingine ni kundi ambalo kidogo watu kinga ya mwili haiko salama. Kwa sababu kama kinga ya mwili iko salama inaweza kupambana na virusi kwa urahisi. Kwa hiyo kwa hizi aina za homa ya ini ambazo zote tulisema ni self limiting ama zinaisha zenyewe, kinga ya mwili kidogo ikiwa haiko vizuri inakuletea tabu.
Zinaisha zenyewe. Okay. Kwa maana kwa wagonjwa wenye shida labda ya HIV
Wenye wagonjwa wenye shida ya virusi vya ukimwi, wagonjwa wenye kansa ama wanatumia dawa kwa ajili ya matibabu ya kansa, wagonjwa ambao wana changamoto zinginezo za hizi autoimmune disease nyingine pia wako kwenye riski kubwa, kwa sababu kinga ya mwili kidogo inakuwa imeregarega.
iko chini. Okay. Naam, hii ni zahanati kutoka Ampola Regency Hospital na kubwa zaidi leo tunazungumza kuhusiana na homa ya ini. Tutarejea hivi punde.
Zahanati.
Na mtazamaji, tumerejea tena katika ungo wetu ya pili na ya mwisho. Kubwa zaidi tunazungumza kuhusiana na homa ya ini. Tuko na daktari hapa kutoka Ampola Regency Hospital na mimi ni Eve Anthony Kazimoto Woman of Grace. Niko hapa kuhakikisha afya yako inakaa sawa kabisa. Daktari, tumezungumza mengi, lakini tukija kwenye swala la namna gani matibabu yake yakoje, sasa tayari mtu ameshapata changamoto, tunatibiwaje?
Naam. Kwanza kabla ya kuzungumzia matibabu ni namna gani mtu atajua kama ana homa ya ini. Of course umepata hizi dalili, lakini sasa hujui, kwa sababu dalili hizi huweza zikaashiria vitu vingi. Kwa hiyo utakapofika kwetu sisi wataalamu wa afya tunajua ni nini tufanye.
Okay.
Na kwa ujumla tu ama kwa mjumuisho, kuna vipimo ambavyo unatakiwa ufanye ili kutambua kama una homa ya ini, na kama una homa ya ini, una homa ya ini ambayo imesababishwa na nini.
Okay.
Na hivi vipimo vinajumuisha vipimo vya damu na vipimo vya kiradiolojia. Katika vipimo vya damu tuna vipimo ambavyo vinaitwa liver function test, ama ni vipimo ambavyo huangalia ufanyaji kazi wa ini. Kwa majina ni vingi of course, lakini vinajumuisha AST, ALT, sasa huko ni kwenda ndani zaidi kidogo, na bilirubin, hizo kemikali ambazo zinaleta manjano pia tutabidi tuangalie ziko kiasi gani kwenye damu, kwa sababu ni kawaida kuwepo kwenye damu, lakini zikiwepo kwa kupitiliza ndio tunasema kuna changamoto kwenye ufanyaji kazi wa ini. Kipimo kingine ambacho tunapima kwenye damu pia ni kupima uwepo wa hivi virusi kama tulivyoainisha hapo awali kwamba kuna virusi vya aina 5. Kwa hiyo tunapima kirusi kimoja kimoja uwepo wake kwenye damu. Sawa. Then kipimo kingine ambacho kinafanyika ni kipimo cha kiradiolojia. Kwanza kabla ya vipimo vya kiradiolojia kwenye damu pia tunapima kuna vinasaba ambavyo vinaonyesha kama una homa ya ini ambayo inasababishwa na kinga yako ya mwili kushambulia ini likiwa linatambua kama ni kitu kigeni.
Kigeni.
Ambayo hapo kwa haraka haraka au kwa majina rahisi kuna kitu vinaitwa ANA, kuna vitu vinaitwa liver, kidney antibody na kuna total IgE ambayo na I mean IgG.
levels. Kwa hiyo hizi tukiziona ziko juu sana huwa zinakuwepo kwenye mwili, lakini zikiwa juu sana tunaona kwamba wewe una changamoto ya homa ya ini ambayo inasababishwa na kinga ya mwili, kinga yako ya mwili kutokulitambua ini lake ama kuona kama ni kitu kigeni mwilini na kinga ya mwili ikawa inashambulia. Na kipimo kingine ambacho tunafanya ni kipimo cha kiradiolojia ambacho tunasema ni abdominal ultrasound kwa lugha ya kawaida. Hii itaangalia appearance ya ini, na mara nyingi tutaona kama kuna makovu kwenye ini na tutaona kama ini limevimba kiasi gani, ama kuna uvimbe kwenye ini ambao yani kuna uvimbe ambao ni tofauti na ini lakini upo kwenye ini, ambao kama haya makovu yanatambulika kama liver cirrhosis, na tunaweza tukaona kama pia kuna viashiria vya kansa ambayo ipo kwenye ini, kwenye upande wa ultrasound. Sasa baada ya hapo tukiona kama kuna changamoto inatuhitaji kufanya vipimo vikubwa zaidi, tutaenda kufanya CT na vinginevyo. Sasa hivyo ni vyote viko kwenye group la vipimo vya kiradiolojia, na muda mwingine tunaweza tukahitaji kuchukua kinyama labda kwenye ini kama tumeona kuna uvimbe, ama inategemeana na changamoto. Sasa hivi vipimo vingine vinategemeana na changamoto iliyoonekana, then tunahitajika kufanya uchunguzi zaidi. Baada ya hapo tutajua una changamoto gani ya homa ya ini na tutatambua kabisa moja kwa moja unahitaji matibabu ya aina gani. Tukija kwenye upande wa matibabu sasa, hizi homa za ini zina matibabu tofauti tofauti kutokana na aina yake, kwa sababu zingine pia hazihitaji matibabu kabisa ambazo tulisema ni self limiting. Tukianza na hizi ambazo zinasababishwa na virusi, homa ya ini aina A yenyewe mara nyingi huisha yenyewe. Tukija kwenye hii homa ya ini aina B, yenyewe kuna ile ya muda mfupi ambayo huisha wenyewe ndani ya miezi 6, na kuna hii ya muda mrefu ambayo tunatumia antiviral therapy ama kuna vidonge kimojawapo ambacho kikiwa kitumika sana kama ni maarufu sana kwenye matibabu ya hii ni tenofovir, ambayo inatumika kwa matumizi mengine, lakini pia tunaitumia tunaitumia pia katika matibabu ya homa ya ini.
Kwenye ini inatumika.
Tukija kwa upande wa hizi zingine, kama aina C ni self limiting, aina D mara nyingi yenyewe tunaitibu, inakuwa ni tunasema tunaicontain au tunaicontrol tu, kwa sababu inawapata wale ambao tayari wana homa ya ini aina B, sawa. Na aina E yenyewe huisha yenyewe. Hizi ni upande wa ambazo zinasababishwa na hii virus, sawa, ama viral hepatitis, homa ya ini ambayo inasababishwa na virusi. Tukija kwenye aina nyingine ya hii homa ya ini na matibabu yake ni tofauti. Kwa mfano hizi ambazo tunasema ni autoimmune ama inasababishwa na kinga ya mwili kushambulia homa ya ini, kushambulia ini lake, sawa. Hii yenyewe matibabu yake tunakupa dawa ambazo kidogo zinapunguza ufanyaji kazi wa kinga ya mwili, kwa sababu ndiyo inayoshambulia ini lake. Kwa hiyo kuna dawa zinaitwa prednisolone, kuna dawa zinaitwa azathioprine na zingine zingine ambazo pia hutumika kwenye matumizi mengine, lakini hapa pia tunazitumia kupunguza ufanyaji kazi wa kinga ya mwili ili ku prevent, yani ili kuzuia kidogo ili lisiendelee kupata shida zaidi, na zinasaidia kwa kweli, zinafanya vizuri sana.
Yaani kutafuta usawa.
Aina nyingine ya homa ya ini inakuwa inasababishwa na matumizi ya madawa ama sumu kwa ujumla. Sasa hii inategemeana na ni sumu gani imekuwa attack na matibabu yake yanaenda hivyo. Kama ni dawa fulani unatumia, kwanza tunapunguza matumizi ya hiyo dawa, unaitumia ikiwa inahitajika sana, ama unaacha kabisa kutumia, tunakupa mbadala, lakini pia tunakupa maji ya kutosha kwa ajili ya kulifanya ini likae sawa. Kwa matibabu lipumue.
Upumue.
Kwa matibabu yake yanaenda kutokana na changamoto iliyopo.
Vipi kuhusiana na chanjo ambayo tumeambiwa kuna chanjo ya homa ya ini? Je, mtu alopata chanjo hii anaweza akaja kupata moja kati ya hizo umetaja categories ziko nyingi za homa ya ini, lakini mtu akishapata chanjo anaweza kuja kupata ugonjwa huu, au mtu asipopata chanjo athari yake ikoje?
Nyingi yeah.
Akachelewa kupata matibabu ya.
Kwanza chanjo hutolewa pale ambapo tumejiridhisha kwamba hauna changamoto hii, kwa sababu tukikupa chanjo na una changamoto hii, maana yake tunazidi kuongezea changamoto.
Okay.
Kwa hiyo na kwenye upande wa homa ya ini, vitu ambavyo ni visababishi ambavyo vina chanjo kama chanjo, kuna vitu ambavyo vinazuilika, lakini kuna vitu ambavyo vina chanjo, ni vitu viwili tu, na vyote ni virusi, kirusi aina A na kirusi aina B. Hivi ndivyo vina chanjo na ndo chanjo zake zinapatikana. Unafika kituo cha afya, wanakupima, wanajiridhisha kwamba hauna changamoto ya homa ya ini, then wanakupatia chanjo.
Za hivyo virusi husika. Ni virusi aina mbili tu, aina A na aina B. Yeah. Hizi vingine havina nanili, havijabahatika kuwa na chanjo mpaka sasa.
Na tukiangalia ni ugonjwa ambao unatibika moja kwa moja ama ni wakati mwingine, yani hatari yake kubwa ikoje?
Matibabu yake si ya moja kwa moja, na muda mwingine inaweza ikamlazimu mtu kuishi na ugonjwa huo kwa muda mrefu. Hasa hapa tunaizungumzia ambayo ni hatarishi zaidi ni inaitwa homa ya ini aina B, ile ya muda mrefu. Tulisema ina magrupu mawili. Ile ya muda mfupi inaisha yenyewe tu ndani ya miezi 6, lakini ikikaa kwa muda mrefu sasa tunahitaji kuanza kupima. Kwanza tupime kiwango cha virusi, una virusi kiasi gani mwilini, then tunaanza kukupatia matibabu taratibu, unakuwa unafanya follow up, tunaangalia maendeleo yako, maendeleo ya ini kwa ujumla, na unaweza ukajikuta unalazimika kuishi nayo kwa muda mrefu kama ambavyo watu wanaishi na virusi vya ukimwi na virusi vingine.
Na isikuletee changamoto yoyote ukafanya shughuli zako kama kawaida au
Utafanya shughuli zako kama kawaida, lakini utatakiwa kuwa makini kupunguza ama kuepuka kabisa vitu vingine ambavyo vinaweza vikakuletea changamoto kwenye ini, kwa sababu tayari una changamoto awali. Kwa hiyo utakuwa una maisha kidogo ambayo yana limitation. Usipate sumu nyingi mwilini, kuna vitu tutakuzuia kutumia kwa sababu tayari una changamoto, vitu vyote ambavyo vinaweza vikaleta changamoto zaidi kwenye ini. Ya, kwa hiyo maisha yatakuwa ni aina hiyo. Na ndio maana tunakwambia wewe unafanya follow up, unakuja tunacheki tunaita viral load ama kiwango cha virusi kwenye damu, ili tuone mwenendo wako, tuone tunakusaidia vipi.
Tayari ameshaathirika mmoja kati ya mwanandoa. Sasa tayari ameathirika, ameshapata changamoto hiyo mmoja kati ya wanandoa wawili, lakini sasa yuko kwenye matibabu.
Okay.
Na mambo ya familia inaweza akaendelea.
Yeah, mambo yanaweza kuendelea. Tunamshauri tu kama ameathirika mmoja mwanandoa, tunamshauri partner anakuja anafanya vipimo, kama bado hajaathirika tunampatia chanjo na mambo yanaendelea kama kawaida.
Na kwa hiyo ukiwa kwenye chanjo hamna shida.
Yeah, ukiwa umeshapata chanjo haupati shida.
Okay. Kwa jinsi nyie kidogo mpo kazini mnapokea wagonjwa mbalimbali, tukiangalia wimbi au hali ya sasa ya ugonjwa huu wa homa ya ini ikoje? Labda tunapungua, yani inapungua kutokana na elimu imefika ama bado elimu haijafika, wimbi linazidi kuwa kubwa?
Yeah. Elimu imefika kwa sababu ukiangalia rate ya maambukizi mapya ndio inatuonyesha kama elimu inafika kwa watu ama watu wanapata uelewa wa maneno, kwa sababu rate ya maambukizi mapya imetoka kutoka kwenye asilimia 7.6 mpaka 4.3 ndani ya kipindi cha miaka 9, kwa sababu no, miaka 13, kwa sababu ni 2010 mpaka 2023. Kwa hiyo kidogo imepungua rate ya maambukizi mapya, lakini ugonjwa upo. Ukikompea na kipindi ambapo tulikuwa tunapata maambukizi mapya hapo awali na sasa hivi ni tofauti kidogo. Hii imesababishwa kwamba kwanza na elimu kufika kwa watu, lakini pia watu kupokea chanjo. Watu wanapokea sana chanjo sasa hivi. Sababu hospitali nyingi ukifika, ukipimwa, ukikutwa hauna homa ya ini utashauriwa kupata chanjo. Ukikutwa hauna homa ya ini utashauriwa kupata chanjo, hasa hasa hii hepatitis B. Yeah.
Na labda kwa mikoa, labda kwa hapa Tanzania ni mikoa gani ambayo labda ndo ina bado maambukizi yako juu ukilinganisha na mikoa mingine?
Kwa upande wa homa ya ini, kwa upande wa homa ya ini kwa Dar es Salaam maambukizi ni makubwa. Nadhani pia hii inasababishwa na interaction kubwa ya watu. Kunakuwa kuna interaction kubwa kidogo ya watu kwa upande wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mikoa mingine kidogo rate sio kubwa. Huenda pia ikawa ni data kidogo hazijakaa vizuri, lakini I stand corrected.
Na ni jiji kubwa kwa sababu lina mwingiliano wa watu wengi wanaingia na kutoka.
Ya.
Hiyo nayo changamoto. Okay, tukija kwenye sasa, tunajikingaje tuweze kuondokana na changamoto hii?
Kwanza kitu cha kwanza kabisa tunachoshauri cha kwanza ni hizi ambazo zinaweza kupata chanjo yake, ni vyema mtu akapata chanjo, ukapima tukajua kama hauna changamoto, tukakupatia chanjo ukawa uko upande salama katika hizo ambazo zinaweza zikazuilika kwa chanjo. Lakini pia to avoid interaction ambazo sio necessary, sasa ambazo zinakuinvolve wewe, zinakufanya wewe uwe na mgusano wa jasho na vitu kama hivyo. Sasa hizi kwenye gym, umakini kidogo, unasafisha vifaa vyako unavyovitumia na vitu kama hivyo. Pia ngono zembe ama ngono ambayo si salama, Itaweza kukusaidia, itaweza kukufanya upate maambukizi ya hivi virusi vya homa ya ini.
Kuwa na wenzi wengi.
Kuwa na wenzi wengi, lakini pia hata kama unaye mmoja ambaye si salama ni sawa na kuwa na wengi. Kwa hiyo inabidi at least iwe salama. Hiyo moja ulionayo iwe ni salama. Lakini pia kwa upande wa mama anatakiwa acheki afya yake, ajue kama ana changamoto, atapewa elimu sahihi namna ya kujikinga na kumsaidia mtoto asiweze kupata, namna gani ajifungue na vitu kama hivyo. Na namna nyingine ni kuavoid kula vitu ovyo ovyo ambavyo haviko katika hali ya usafi. Utapata hizi homa za ini zingine ambazo of course ni self limiting, lakini si salama kuzipata. Na hata kama kitu kinaisha chenyewe si salama sana kukipata kwa sababu tu kinaisha chenyewe. Yeah.
Na vipi kwa watoto wenye umri mdogo?
Kwa watoto wenye umri mdogo sasa hizi homa za ini aina A na E kidogo wanazipata sana kwa sababu hizi ni tunasema ni oral, wanakula sana vitu ambavyo si salama, kwa hiyo wanapata sana hii, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu kidogo ni self limiting na haina madhara sana, inakuwa si shida. Lakini pia wanaongoza kushare vitu, unaweza kukuta watoto wanashare vitu vya kula, wanapata sana hiyo changamoto pia. Kitu kingine wakikutana na vitu vyenye ncha kali, sababu kumbuka pia mtu anaweza kuipata kwa blood contact, lakini ni kwa kitu yenye ncha kali, kitu ambacho labda mtu amejikata amekuwepo hapa. Hata sisi watumishi wa afya pia tunapata changamoto hizo sana. Ukimchoma mtu sindano inabidi uwe nayo makini, kwa sababu ukimchoma mtu sindano ikakugusa wewe ikagusa damu yako pia, ama ukajichoma kwa bahati mbaya, inakuwa kidogo ni shida, unaweza kupata maambukizi. Lakini pia watu wanaopata changamoto ambazo zinahitaji kuongezewa damu mara kwa mara wako hatarini pia. Kwa hiyo inabidi kama unaweza kuifanya ikawa salama zaidi ni vyema, kwa sababu inaweza kuletea maambukizi, kwa sababu damu inatakiwa ipimwe, ihakikishwe iko salama ndio mtu aongezewe, ili kuavoid hizi changamoto ambazo of course sasa kwa sasa hivi ni changamoto ambayo kidogo watumishi wa afya wameweza kuicontain.
Na kwa sasa hapa kuna dalili moja hapo ulikuwa umezungumza hapo awali ya kupata manjano. Manjano ni moja tu ya dalili ambazo zinatokanazo na
Yani kupata manjano ni dalili mojawapo katika dalili ambazo tumezungumzia nyingi, na hii tumesema inasababishwa na kemikali ambazo zinaitwa bilirubin kuwa nyingi sana kwenye damu kiasi kwamba zinaanza kuwa deposited ama kuwekwa kwenye ngozi, kwenye sehemu yote ambayo vimiminika vinafika, kwenye macho, kwenye mkojo na hata kwenye kinyesi pia. Hiyo ni dalili ya manjano peke yake.
Okay, wakati tunaelekea ukingoni kabisa wa kipindi chetu kulingana na wakati unatukataa. Daktari, rai yako ni ipi sasa kwa jamii ambayo na wakati huu inakutazama?
Rai yangu ni kwamba watu waipokee hii elimu ya kuhusiana na homa ya ini, watu wafike vituo vya afya, hata kama hauna dalili, tukutizame, tukufanyie uchunguzi, tuone hali yako ya kiafya, kama inawezekana upate chanjo kwa hizi ambazo zinaweza kuepukika, na kidogo ka lifestyle mtaani huko kawe kidogo ambacho kinaweza kufavor kuepuka. Tunajua mambo ni mengi, lakini kama unaweza kuepuka vitu ambavyo vinaweza kuleta ni hatarishi kwa ini kama unywaji wa pombe kali ama pombe nyingi.
Naam, ni kutoka Ampola Regency Hospital leo hapa. Tuachane na utamaduni wa kushikana mikono, tuendelee kubaki katika maisha yale kwamba salama salama. Kwa hiyo kuna namna nyingi ambayo tumeelezewa hapa unaweza kuepukana na hivi. Tusipende sana Watanzania tumejenga utaratibu wa kushikana sana mikono, kusalimiana kwa mikono tukiamini kwamba ndo usalama zaidi, au kule kupendana, kuheshimiana, kuna kaheshima fulani, mtu amekuheshimu. Lakini tuepuke kwamba kuna magonjwa yako mengi ambayo yanaweza kusababishwa na hiyo, na mara kwa mara tuchukue tahadhari kwa kunawa mikono, kwa kutumia vitakasa mikono ama sanitizer na kujikinga. Tunatumia usafiri wa umma, kwa hiyo kila mtu awe makini na kile ambacho anagusa, ambacho anakula. Ziko aina nyingi hapa daktari ameweza kuzungumza. Mimi nikushukuru sana kwa wakati wako, na afya yako ni mtaji wako. Endelea kutunza afya ili uzidi kuwa salama. Mimi ni Eve Anthony Kazimoto, Woman of Grace, niko hapa kuhakikisha mambo ni mazuri kabisa. Shukran Ampola Regency Hospital kwa kutupokea na kuleta elimu kwa umma.